Audio Jungle. Audio Jungle.
Ndugu wa Tanzania, leo hapa tulikuwa na kikao cha kamati kuu ya chama chetu cha National Reconstruction Alliance NRA kwa lengo la kufanya tathmini, lakini pia waelezea Watanzania mwelekeo wa chama chetu kuelekea uchaguzi. Ninaongea hapa ni naitwa Hassan Almasi, ni katibu mkuu wa chama wa taifa, nikiwa na viongozi waandamizi wa chama, wakurugenzi pamoja na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa tunapenda kuwaambia Watanzania kwamba tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao ni utamaduni wetu wa kawaida. Baada ya miaka mitano ni lazima tuende kwenye uchaguzi kwa lengo la kuchagua viongozi wapya wa kuongoza katika mitaa yetu. Uchaguzi huu ni uchaguzi mkubwa kabisa kwa sababu ni ngazi ya awali kabisa ambapo Watanzania wanapatikana. Lakini mimi na chama changu tunapenda kutoa pongezi kwa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa hatua nzuri tulizoziona katika mchakato mzima ambao leo unakwenda kukaribia hatima ya mwisho ya wananchi kufanya maamuzi. Lakini sisi tunapenda kuambia wananchi kwamba uchaguzi huu sasa sio wa vyama vya siasa. Uchaguzi huu sasa umebadilika, umekuwa ni wa wananchi, na maana ni uchaguzi wenu nyewe wa Tanzania. Mnayo mamlaka, mnayo haki kabisa ya msingi ya kikatiba ya kufanya maamuzi ya kuweka viongozi kwa sababu ya utawala wenu katika maeneo yenu ya ngazi ya chini kabisa kwa miaka mitano ijayo kuanzia 2024 mpaka 2029 kwa wale ambao watakaokuwa wamefanikiwa na Mwenyezi Mungu kufika huko siku hizo zijazo. Lakini kwa nini naipongeza TAMISEMI? Kwanza tunaamini kabisa TAMISEMI wametekeleza dhamira ya Rais ya kutaka uchaguzi pamoja na siasa katika nchi hii zifanyike kwa amani kabisa na ikiwa na kwa ushindani wa kawaida ambao hauwezi kuleta madhara kwa Watanzania. Lengo la Rais, na baada ya kuweka utaratibu wa kuomba Watanzania tuishi kisiasa kwa kutumia 4R, ni kwamba imetufungulia milango mizuri sana kwa sababu ya mwelekeo wa nchi yetu kisiasa, lakini pia na kimaendeleo. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ambayo sasa ofisi yake ya TAMISEMI imeonyesha dhamira hiyo kwa vitendo, kwa sababu mchakato mzima wa uchaguzi huu kuanzia swala la kuandaa kanuni, kujiandikisha kwa wananchi, kuchukua fomu na kurejesha fomu limefanyika kwa amani, kwa utaratibu mzuri ambao tunaipongeza ofisi hii. Tunaweza kusema kwamba ni mara ya kwanza mchakato umekuwa wazi kuliko vipindi vyote vilivyopita, kwa sababu hatua zote zilikuwa zinashirikishwa wananchi na wadau ambao ndio washiriki wa uchaguzi huu. Sasa hivi tunaelekea katika kampeni. Kampeni zinahitaji ustaarabu mkubwa sana. Sisi kama NRA tutakwenda kuwaeleza wananchi nini tutawafanyia kutokana na taratibu zilizopo za nchi, lakini pia kwa ilani yetu ya chama pamoja na maelekezo na miongozo tutakuwa tumeiandaa chama, itakuwa ndio mwongozo wetu katika uchaguzi, huku tukizingatia amani, usalama wa nchi yetu, umoja pamoja na mshikamano wa Watanzania katika maeneo yao. Haya ni mambo muhimu sana, ni lazima tuwaambie Watanzania, na ndio maana kamati kuu ya chama chetu imeona kuna haja ya kukaa na kujadili tunakwendaje katika uchaguzi, hasa baada ya kufanya tathmini nzima ya mchakato wa uchaguzi toka hatua ya kwanza na mpaka tunapoelekea. Tunapoelekea sana kwenye kampeni ambapo tunahitaji watu wakazungumze shida za watu, jinsi ya kutatua, na sio kwenda kuzungumza matusi, kejeli pamoja na dharau, kwa sababu sisi tunaamini baada ya uchaguzi kuna maisha. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuvurugana, kuchafuana kwenye uchaguzi. Lengo litakuwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuomba kura wa Tanzania na watupe au watunyime kwa utaratibu wanaotaka wao. Ndio maana nimesema uchaguzi huu sasa si wa vyama, ni uchaguzi wa Watanzania, kwa sababu ndio wanakwenda kuchagua nani atakuwa kiongozi kwa miaka mitano ijayo. Ndugu wa Tanzania, siku za kampeni zinakaribia, na sasa hivi vyama vya siasa ambavyo ndio vyenye nafasi ya kuweka wagombea, tunastahiki kuwa na subira. Hatutaki kuanza kampeni mapema kwa sababu taratibu zimeelekeza kampeni zinaanza lini. Sasa tujikite kuandaa wananchi ili washiriki uchaguzi huo na kuwaandaa wagombea wetu waweze kwenda kusimama vizuri katika maeneo yao kwa lengo la kuomba kuchaguliwa. Tunashukuru sana sasa hivi TAMISEMI hakuna kupita bila kupingwa. Jambo hili ni la msingi sana. Wananchi sasa wanatakiwa waelewe kwamba endapo atatokea mgombea mmoja katika eneo lao, uchaguzi pia utafanyika, kwa sababu atakayekuwa amebakia peke yake atapigiwa kura za imani, ndio au hapana, kuweza kuwa kiongozi wa eneo hilo. Kwa hiyo hili nalo tunapongeza sana, kwa sababu litatuletea usawa na litaweka viongozi halali, kwa sababu tumekuwa tukizoea miaka mingi utaratibu ulikuwa akibakia mtu mmoja anapita bila kupingwa, na hii ilikuwa ni mwanya wa rushwa pamoja na kuua demokrasia, kwa sababu wakati mwingine watu walikuwa wanakimbilia kuwawekea watu mapingamizi yasiyokuwa na maana kwa lengo kwamba anataka apite bila kupingwa. Sasa hivi ukiona umebaki peke yako, bado hutopita bila kupingwa, utapigiwa kura za ndio au hapana. Jambo hili la msingi sana, tunalipongeza sana serikali kwa haya walioamua kufanya kwa kipindi hiki. Kitu tunachokiomba tunapokwenda kwenye kampeni sasa, tunaomba siasa za kistaarabu za pande zote, kwa sababu sisi tunakwenda kwenye kampeni hatuna lengo la kwenda kupinduana, lengo ni kwenda kuelekeza wananchi tunataka kwenda kufanya nini. Kwa hiyo sisi kama tunataka kufanya mapinduzi, tukafanya mapinduzi katika maisha ya Watanzania, sio kuna mapinduzi ya vyama. Hatukwende kugombania vyama, kwa sababu uchaguzi huu tena ni wa wananchi, ndio wapiga kura. Vyama vinapeleka wawakilishi, vinapeleka watu ambao wanakwenda kuchaguliwa, na wananchi ndio wenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo tunaomba tuwaambie Watanzania kwamba wasikae wakaanza kushangilia vyama sana wakashindwa kushughulikia matatizo yao. Uchaguzi huu wakiutumia vizuri utakuwa ni ukombozi kwa miaka 5, wakiutumia vibaya itakuwa ni jela kwao, kwa sababu wanatakiwa wachague viongozi ambao watakwenda kusimamia mambo yao na shida zao, na pamoja na yale ambayo wanaamini ni utaratibu wa kinchi. Chaguzi hizi ziko kwa mujibu wa katiba, zinafanyika kwa haki. Tunataka wale watakaosimamia uchaguzi wamtangaze mshindi kwa idadi ya kura atakazokuwa amezipata, kwa sababu tunaamini hiyo ndio itakuwa dhamira rasmi ya Mheshimiwa Rais aliyosema anataka kuona siasa za kistaarabu na mshindi anashinda kwa kutumia utaratibu wa box, na hatuna sehemu nyingine yoyote ya kumweka mtu atakayeshinda isipokuwa kupitia box la kura ambalo ndiyo halali, kwa sababu ndio tumekubaliana kama nchi kwamba tutatumia uchaguzi kuweka viongozi wetu. Sehemu ambapo kuna wagombea 8 au 9 au 19 kwa mujibu wa utaratibu wa vyama vilivyopo, ni lazima atashinda mtu mmoja tu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba uchaguzi huu ni wa wananchi sasa hivi. Uchaguzi wa ndani ya vyama ulikwisha, sasa umebakia uchaguzi wa Watanzania kumchagua wanayemtaka. Mambo haya ni ya msingi sana, lazima tuambiane kama wanasiasa, hatuendi kushinda tu. Wakati mwingine tuende tukatoe elimu kwa wananchi jinsi gani ya kutetea mazingira yao na maisha yao wakitumia viongozi waliowaweka. Kwa hiyo sisi NRA tunakwenda kuhakikisha moja ya msingi wa uchaguzi huu ni kutoa elimu kwa Watanzania ili wajue haki zao, lakini pia wajue utaratibu wao wa kuongoza na kuongozwa, ili isiwe wanaongozwa na watu ambao hawajui utaratibu wao ukoje. Hili nalo ni jambo zuri, lazima tulifanye kwa kutumia jukwaa wakati huu wa kampeni hizi ambazo zinakwenda kuanza muda sio mrefu. Kwa maana hiyo sasa, sisi NRA tunawaambia Watanzania kwamba huko mlipo tuko tayari kushiriki uchaguzi na tuko tayari kupokea matokeo ya aina yoyote tutakayopata kwa kutumia utaratibu wa boksi, kwa kutumia maamuzi ya wananchi atakayokuwa wameamua, aidha kutupa au kutunyima, ndiyo utaratibu wa uongozi. Sisi NRA tumejitahidi kadiri tunavyoweza, tutasimamisha wagombea katika mikoa 11 Tanzania, na tuna wagombea 192. Katika wagombea 192 wa wenyekiti wanaogombea, mbali na wajumbe, tuna wagombea wanawake 59 na wagombea wanaume 133. Kwa kuanza kama taasisi, hilo sio jambo dogo. Nchi hii ni kubwa, hatuwezi kugombea kila eneo, kwa sababu tunaamini sehemu zingine, tunaamini kabisa kwamba fulani anaweza, na ndio utaratibu. Ukimwona mwenzio anaweza, usiende kuleta fujo, muache aongoze, wananchi wataamua kama anaweza. Miaka 5 tutakutana tena. Kwa hiyo sisi kama NRA kwa hatua hiyo tunasema tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi. Viongozi wetu katika mikoa yote, Watanzania katika maeneo yote, wanachama wetu, Tunawaelekezeni kwamba tunataka tuone amani, ustaarabu, siasa safi, pamoja na watu kunadi sera na nini watafanya, na sio kwenda kufanya kejeli katika majukwaa, kitu ambacho tunaamini hatutakii kuvua utu wetu kama Watanzania kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu baada ya uchaguzi kuna maisha. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba kamati kuu ya chama inawaelekeza viongozi wote wa mikoa kuheshimu sheria za nchi, kutii mamlaka zilizopo, lakini pia kufuata taratibu na kanuni zote za uchaguzi ili tufanye uchaguzi kwa utaratibu mzuri bila kukwazana na bila kugusana katika maungo, kwa sababu tunaamini uchaguzi huu ni kwa sababu tu ya ustaarabu wa nchi yetu, kwamba ni lazima miaka 5 ikifika lazima viongozi waliopo wawapishe wengine au wachaguliwe tena na sio kuendelea kuwepo, kwa sababu tungetaka tuseme kwamba waendelee. Kuna wengine tungetaka waendelee kwa sababu walifanya vizuri, lakini tungetaka pia wengine waondoke. Kwa hiyo kuondoka kwao na kubaki kwao, mahakama ni wananchi ambao ndio wapiga kura. Tunaomba mahakama mkatoe hukumu sahihi na muhakikishe mkiona sehemu kuna changamoto, na katika miongoni mwa wawakilishi tutakaowaletea, msisite kumweka mwakilishi ambaye mnaamini ataweza kusimamia mambo yenu kwa msingi mkubwa. Na sisi NRA tunasema taifa kwanza, vyama baadaye, kwa sababu tunaamini baada ya taifa hili ndio vinafuata vyama. Vyama ni sehemu tu ya taifa hili. Vyama vinaweza kuondoka, taifa linatakiwa libaki, lakini taifa likiondoka hakutakuwa na chama hata kimoja. Na huo ndio msingi mkubwa wa dhamira yetu. Natoa jukumu hili kwa viongozi wote wa kamati kuu, waende wakaelekeze watu katika maeneo yao na wawaambie kwamba hatutakiwi kumwaga damu ya Mtanzania yoyote kwa sababu ya uchaguzi. Endapo itatokea sehemu ushindi wetu utahakikisha kama ushindi wetu kupatikana kwetu kutakufa mtu au damu ya mtu itamwagika, tunaomba tuachie eneo hilo ili mtu asije kufa kwa sababu ya uchaguzi. Tukutane miaka mingine 5. Huu ni ustaarabu mkubwa sana, na ndio maelekezo makubwa ya chama chetu kwamba hatakiwi kufa mtu kwa sababu ya ushindi wa chama chetu, isipokuwa mtu abaki hai, ikiwezekana ushindi mtunyime, kwa sababu tunaamini wanaochagua ni wananchi. Baada ya kusema hayo, naomba mwenyekiti wa wanawake wa chama azungumze mawili matatu kwa mujibu wa jinsi gani ushiriki wa wanawake katika chama ulivyokuwepo, na je, anaonaje mambo yalivyo na wanawake wanaweza kufanya nini. Baada ya hapo pia ataongea mwenyekiti wa bodi ya chama, katibu mwenezi utaongea, na baada ya hapo Bi Nasra mkurugenzi wa walemavu naye atazungumza kuhusu habari ya walemavu katika chama chetu. Mheshimiwa Rachel, karibu.
Kama katibu ameeleza, tumesimamisha kwenye mikoa 11 Tanzania, na kati ya wagombea 133 wagombea 59 ni wanawake. Kwa hiyo kwa chama ni juhudi kubwa sana kuwapata wanawake, tofauti na vipindi vya nyuma vilivyopita, kwa sababu kulikuwa na changamoto za hapa na pale. Lakini kikubwa kwanza ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona zoezi la uandikishaji limeenda vizuri kabisa, limefanyika kwa amani kabisa na kwa utulivu. Kwa hiyo ni matarajio yetu wakati tunaelekea kwenye kampeni pia, kampeni zitafanyika kwa amani, za kistaarabu na utulivu. Tusifanye kampeni ambazo zinaenda kuzalilisha utu wa mtu. Tujitahidi kufanya kampeni vizuri, tutangaze sera zetu, sio kuchafuana kwenye kampeni. Lakini tatu, pia nilikuwa naomba niombe vyombo vya dola wakati tunaelekea kwenye kampeni vyenyewe visiwe chanzo cha kuharibu amani. Tunaomba visimamie vizuri kampeni zetu ili mwisho wa siku wananchi wajitokeze wakapige kura kwa amani na wagombea watangazwe vizuri, aliyeshindwa atangaze, aliyeshinda atangazwe. Lakini tatu, naomba niombe serikali, wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi, kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, vyama vyetu hivi, baadhi ya vyama havipati ruzuku kutoka serikalini. Tunaomba kwenye vipindi kama hivi vya kampeni, walau serikali ingekuwa inatuangalia wagombea, kutuwezesha ili tuweze kuingia kwenye uchaguzi vizuri, zile fedha ziweze kutusaidia kwenye kampeni na mambo mengine. Tunaiomba sana serikali iliangalie hili kwa jicho la tatu zaidi. Asante na shukuru.
Ya kufanya nao kazi kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo usijali ukafanya ushabiki kuchagua chama bila kuangalia ubora wa yule unayemchagua. Ukifanya hivyo imekula kwako, kwa sababu miaka 5 utakuwa wewe sasa hauna amani, kwa sababu umechagua kitu ambacho kisichofaa. Maana hiyo unawashawishi na kwamba wawe makini Kuchagua viongozi walio bora wanaweza kuendeleza gurudumu. Nadhani tuko katika nafasi nzuri ya kufanya demokrasi kwa maamuzi ya Mheshimiwa Rais kwamba ameamua uchaguzi unaofanyika katika nchi yake uwe wa kidemokrasi, uwe huru. Kwa hiyo nadhani na mengine, kuna maneno ambayo ya kibusara. Mwenyekiti wa kina mama hapa amesema jicho la huruma linahitajika kutokana na uhalisia wa chama chetu kwamba ni miongoni mwa vyama ambavyo havina ruzuku, ili tufanye vizuri, kwa sababu lengo letu kujenga nchi, sio kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nadhani sifuni sana kusema, niseme tu kwa ufupi, napongeza na washauri wananchi wa imara kuchagua viongozi watakayewatumikia kwa kipindi cha miaka 5. Asante sana.
Kwa jina naitwa Twaha Abdallah Ali Kambaya, ni katibu mwenezi wa NRA Taifa. Kwanza kabisa nikiwa kama katibu mwenezi, nawapongeza sana wagombea wangu wote waliojitokeza katika kugombea mikoa hii 11, hususan wanawake nao hawakuwa nyuma, wamekuwa mstari wa mbele katika kuchukua fomu na kurejesha fomu na kuhakikisha kwamba wanagombea nafasi hiyo ili waweze kuwatumikia wananchi. Kwa pamoja niwapongeze wote kwa namna moja ama nyingine, kwa busara zao walizozitumia kwa kwenda kuchukua fomu katika mtiririko mzuri kabisa usiokuwa na fujo, kelele wala rabsha. Lakini yote kwa yote niwaombe kama maelekezo tuliyotoa kama NRA waweze kuyafanyia kazi, wafanye uchaguzi uliokuwa wa huru na amani kabisa pasipokuwa na purukushani aina yoyote. Asanteni sana.
Naitwa Nasra Twalib Kimo, ni mwenyekiti wa jumuiya ya watu wenye ulemavu kutoka NRA Taifa. Asante Mheshimiwa Katibu kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza. Kwa kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, sisi kama kurugenzi ya watu wenye ulemavu tumejiandaa na tumejipanga sana tu, kama ilivyo kwa upande wa watu wengine, wanaume, wagombea wa kawaida, wanawake, lakini pia hata sisi watu wenye ulemavu tumejipanga haswa kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Hivyo tunashukuru pia serikali yetu kwa kutupa nafasi sana kwa kipindi hiki kwa kushiriki zaidi, na tunaahidi kwamba hatutaangusha, tutashiriki vizuri na hakutakuwa na fujo zote, tutafanya kampeni zetu vizuri bila kuwa na shida yoyote. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Nasra Abubakari Olotu, ni katibu wilaya Temeke, ni mgombea wa uwenyekiti mtaa kata ya Azimio, mtaa wa Mbuyuni. Natoa pongezi zangu meza kuu. Pia tunashukuru Mama Samia kwa kutuona vyama vya siasa. Pia tunaomba kwamba mheshimiwa aweze kutuangalia na sisi vyama vidogo au tunasema vyama ambavyo hatuna ruzuku tuweze kupata, kwa sababu unajua kwenye ugombea kunakuwa na changamoto nyingi, chama kinakuwa hakina support kubwa kama hatuna ruzuku ya chama. Tunaomba tuweze kupata uwezo yani, na sisi pia tuwe tunapata wanachama wengi, wagombea wengi wa kutosha. Kwa hiyo tunaomba mama naye aweze kutuangalia kwa jicho la pili. Nashukuru, asante.